Mtazamaji, katika eneo hili la Harz mashariki mwa Ujerumani kuna eneo hapa linaitwa Pullman City. Katika eneo hili la Pullman City wanaonyesha utamaduni ule wa magharibi mwa Marekani. Kule utakumbuka kwamba kuna utamaduni wa cowboys. Kwa hiyo humo ndani mtu akiingia utafikiri yupo magharibi mwa Marekani akiwa na wale watu wanaofanya utamaduni wa cowboys. Anaweza akajionea tamaduni mbalimbali, utumiwaji wa farasi na mambo mengine. Kwa hiyo mimi ni Harrison Mwilima, leo hii nipo huku mjini Harz na tuingie ndani tujionee mambo yanayoendelea. Kijiji hiki cha Pullman City kilichopo mjini Harz mashariki mwa Ujerumani kimejengwa kwa ajili ya kusadifu utamaduni wa cowboys unaotoka magharibi mwa Marekani. Cowboys wao walikuwa ni wafugaji na wamekuwa wakionyeshwa kwenye vitabu vya hadithi na historia wakivaa mavazi maalum ya ngozi kama vile kofia na makoti. Katika kijiji hiki nacho wameweza kutengeneza vijumba vya mbao na bidhaa zinazosadifu utamaduni huo. Wageni wengi wanaotembelea hapo pia hupendelea kuvaa mavazi yanayofanana na cowboys na cowgirls. Watu na familia zao huweza kufanya likizo katika kijiji hiki na kushuhudia utamaduni huo wa zamani. Watoto nao huweza kucheza michezo mbalimbali pamoja na kutembea na farasi wakiwa na wazazi wao. Kuna maonyesho yanayofanywa katika eneo hilo ambayo yanahusisha wanyama na familia hizo huweza kufurahia michezo hiyo. Onyesho kuu kabisa katika kijiji hicho linaitwa Wild West Show ambalo hufanyika katika uwanja mkubwa wa kijiji hicho. Watu huigiza historia ya Marekani ya karne ya 19 kuhusu changamoto mbalimbali walizokuwa wanapitia cowboys na cowgirls. Wageni husimama pembeni na kushuhudia maigizo hayo ambayo pia yanahusisha wanyama kwa kiasi kikubwa. Kijiji hiki cha Pullman City kimeweza kuvutia watu wengi kutembelea mji huo wa Harz na kimekuwa kama kivutio kimojawapo cha utalii katika eneo hilo. Maeneo ya kufikia watalii yamejengwa kuzunguka kijiji hicho kwa ajili ya kupokea wageni wanaokuja kutembelea mahali hapo. Huu ni mfano mmojawapo wa jinsi eneo linavyoweza kubadilishwa kwa kutengeneza mandhari yanayosadifu historia ya jamii nyingine na kupelekea utalii wa aina tofauti kabisa.